Hello, habari. Leo naomba nikupitishe kwenye hatua ya kwanza ya kuanza biashara ya sabuni na vipodozi tiba kwa mafanikio, ambapo katika hatua hii tunakwenda kuzungumzia jinsi ya kubainisha sababu ya kuanza biashara ya sabuni na vipodozi tiba. Ni kanuni, hatua ambayo unaifuata kwenye kuanzisha biashara hii, lakini pia unaweza ukaicustomize kwenye aina yoyote ya biashara ambayo unataka kuianza. Principles zinakwenda sawa. Na kwenye stage hii tunasema tunatumia principle ya think big, start small. Think big kwamba tunaanza na matokeo gani tunayataka. Tunaanza kuona hii biashara yetu tukianza tunafika wapi, halafu tunafanya nini, ndio tunaanza kidogo kidogo. So ni hatua muhimu sana unapoanza biashara ya kubainisha sababu ya kutaka kuanzisha hiyo biashara yako. Na kwa nini ni muhimu? Ni kwa sababu hiyo sababu itakayoainisha, kama utaiainisha vizuri, ndio itakuwa inakuletea msukumo wa wewe kufanya kupambana kwenye biashara yako ili uweze kufanikiwa, kwa sababu una kitu ambacho unakitarajia. So ili uweze kufanya hilo, unachotakiwa ni kujiuliza swali kubwa moja: kwa nini unataka kuanza biashara? Ndio swali kubwa linaloongoza hii mada ya leo kwa ujumla. So ukitaka kujibu hilo swali pia tunatakiwa kuwa na formula. Ukimuuliza mtu kwa nini anaanza biashara, kila mtu anakuwa na sababu yake. Wengine anaanza kwa sababu fani, wengine anaiga tu kwa sababu mwenzake anafanya, lakini exactly ukitaka kufanikiwa kuna formula yake. Sasa jinsi hiyo huwa tunatumia kanuni tunaita ya sentensi tatu ambazo zikiunganishwa zinaleta maana. Hii ndio kanuni ambayo tumeitesti na tumeona inaleta matokeo mazuri kwa ambao wanaanza biashara. Kwa mfano, tunatumia sentensi ya formula tatu kama nilivyosema, ambazo hizi sentensi tukiziunganisha zinatuletea maana. Sasa tunaanza labda na sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza lazima ionyeshe nini hasa unataka kukifanya kwenye hiyo biashara. Kwa mfano, mmoja anaweza akasema anataka kuzalisha sabuni na vipodozi tiba vyenye ubora. Yeye ndio atakachotaka kukifanya. Mwingine anaweza akasema anataka kununua sabuni na vipodozi tiba kwa bei ya jumla kutoka kwa wazalishaji. Maana yake hataki kujihusisha na uzalishaji kabisa, anakuwa ananunua kwa wale wa jumla. So akishajiuliza hiyo sentence, tunakuja kuuliza swali lingine. Swali la pili tunauliza kwenye sentence ya pili ili ionyeshe hii sentence ya pili inatakiwa ionyeshe ukishafanya kile ulichosema kwenye sentence ya kwanza ili iweje. Kwa mfano umefanikisha kuanza kuzalisha sabuni na vipodozi tiba vyenye ubora, ili iweje? Kwa hiyo tunasema ni kwa nini unataka kuzalisha sabuni na vipodozi tiba vyenye ubora. Mfano mmoja anaweza akasema jibu lake kwa ajili ya kuviuza kwa wenye maduka na vipodozi na wenye saluni za kike. Ndio kwa nini anazalisha. Kwa hiyo anakuwa na jibu lake, na mwingine anaweza akawa na jibu lingine tofauti na hilo. Lakini baada ya hapo anaenda kwenye sentensi ya tatu, ambayo sentensi ya tatu tunataka ionyeshe namna gani unachokifanya kwenye sentensi ya pili. Fine, umeenda kuviuza kwa wao uliosema, ili iweje, ikuletee positive impact ipi kwenye maisha yako. Business lazima iwe na positive impact kwenye maisha yako. Kwa hiyo sentensi hii ya tatu exactly ndio inaenda kusema reasons ya wewe kuanzisha biashara. So kwa mfano mmoja anasema je, kwa mfano swali linakuwa je, ukishauza kwa wenye maduka ya vipodozi na wenye saluni za kike ili iweje? Jibu linaweza likawa ni kupata pesa za kuweza kukidhi mahitaji yangu na kufanya uwekezaji. Hii ndio sababu kubwa ya wewe kuanzisha biashara. So ukija ukazicombine hizo sentence tatu kwa ile formula ya sentence tatu ambazo ukiziunganisha zinaleta maana kwa mtiririko kama zilivyoulizwa, utakuta sababu kubwa ya kuanzisha biashara ni kuzalisha sabuni na vipodozi tiba vyenye ubora kwa ajili ya kuviuza kwa wenye maduka na vipodozi na wenye saluni za kike ili kupata pesa za kuweza kukidhi mahitaji yangu na kufanya uwekezaji. This is the reason. Hii ndio sababu ambayo unaiona inakusukuma, kwa sababu at the end of the day mtu anataka kupata fedha kwa ajili ya kujikidhi na kufanya uwekezaji. Hiyo ndio sababu inakuwa ya kuanzisha biashara. So baada ya kufanya hiyo mada fupi, na kutaka nikupe zoezi ambalo nitaomba ufanye, kwa sababu ndio kwenye kozi usipofanya inakula kwako, kwa sababu unaanzisha biashara yako.
Usichukue tu vitu ambavyo watu wamevifikiria. Ingia ndani wewe, jiulize haya maswali afu ufanye. Sasa ili ufanye ile zoezi, unachukua karatasi na kalamu, kisha jibu maswali matatu yaliyomo kwenye jedwali lifuatalo. Utaanza na swali la kwanza, je, nini hasa unataka kukifanya katika biashara hii ya sabuni na vipodozi tiba? In case kama unafikiria biashara nyingine, unabadilisha hiyo sentence biashara ya, unaandika ile biashara yako. Utaandika jibu hapa. Ukishaandika jibu lako, utaenda unajiuliza swali la pili, kwa nini unataka kufanya hicho ulichosema utakifanya kwenye swali la pili, swali la kwanza. Kwa mfano umeshajiandika jibu hapa, okay, kwa nini unataka kufanya hicho? Utaandika jibu lake hapa. Utakuja swali la tatu, ukishafanya hichi, kwa mfano ikitokea umefanikiwa kufanya hiki, unachokitegemea kwenye swali la pili, ili upate nini, ili kuletea impact gani positive kwenye maisha yako. Utaweka sababu, utaweka hiyo unacho kijibu lako hapa. Kwa hiyo utakuwa na majibu 1, 2, 3, ndio zile sentence zetu. Ukishaandika hapa, unakuja kuandika kwa mtiririko sasa hizo majibu hayo matatu. Unasema nataka kuanza, unataja hiyo biashara yako na kile unachotaka kukifanya ili kwa ajili ya utasema ile sababu yake, na ukishafanya vyote utasema ili iweje, ili kuletea matokeo gani kwenye maisha yako. So hivi ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye hilo zoezi, na nashauri mfanye kwa sababu tumeshaanza classes na perfect, tunasema practices make perfect. Ukienda hivi, by the time unamaliza hii training, una biashara yako tayari, unaweza ukaanza kuimplement siku hiyo hiyo. So ukishapata haya majibu, unaenda kwenye kitini chetu kile cha kuelekeza, kile kijitabu elekezi, unaenda kwenye jedwali namba 1, unaandika hilo jibu ambalo umelipata baada ya kujibu haya maswali matatu. Hapo unakuwa umeanza safari yako ya kuanzisha biashara kwa mafanikio, hatua namba 1. Hope utakuwa umeenjoy. Tuonane katika kipindi kinachofuata.